Hivi kitokea breaking news kumbe anayekuoa ni Pierre, itakuwaje Miss Tanzania?
Ah, oh my God. Pierre, hivi naanzia wapi jamani Pierre? Pierre hayuko nusu ya kilo kwenye kilo changu kweli?
Sasa nashangaa iko nusu ya kiuno alafu
Ndio akachukua mzigo.
kumbe ni mrefu kutoka hapa mpaka Chanika.
Eh, je, hapana. Da, no, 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 no.
Wewe unafikiri sasa ule urefu Pierre amekosa urefu, nyama zimeenda wapi za urefu unafikiri?
Hapa chini.
Umeona sasa? Washangaa kule nyama zote zimehamia chini.
Sio mbaya lakini yuko ni kama mtu fulani kako interesting. Eh.
Na angekuwa na kuchekesha chekesha sana nyumbani kwako.
Nahisi nilikuwa natabasamu kila siku. Sio ai mama nakufa.
What a sound. Afu sasa kumbe nimegundua hii. Wewe na Pierre ndo mnaitamka vizuri. Hebu sema tena.
Mchanga zingua. Like seriously.
Afu hiyo kama ungeipiga kwenye mashindano ya Miss World kule, ai mama anakufa ingeenda.
Kwa sababu ai mama my crown. Oh please.
Give me a five. Miss Tanzania kumbe wewe ni mcheshi sana. Changamfu.
Hey, inabidi uchangamke sasa utakuwa Mtanzania alafu nanunanuna. Tanzania, mimi na Tanzania lazima niwe nachangamka kidogo.
Umeona? Sema Tanzania, sio Tanzania. Hapo ndo unapoanza kufeli.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania. Hapo
Tanzania.
umezidisha. Tanzania.
Imekuwa kizalendo sana.
Imekuwa kizalendo sana.
Niambie katika Miss Tanzania wote waliopita nani alikuwa anakuinspire sana?
Aya, ya, ya. Nampenda Milan Happiness Magesa.
Wengine?
Wengine kwenye Miss Tanzania, Nancy Sumari.
Wengine?
Mbona angalia tena mwingine?
Sijasikia akimtaja dada yake Big Chawa.
Nani huyo?
Masaki ishawahi kutoa Miss Tanzania miaka hiyo 2000 mwanzoni.
Anaitwa nani dada yako nimtaje?
Google, Google.
Ni Google your sister.
Yeah, she's doing a couple of things there abroad.
Anaitwa nani?
Man. Humjui?
Simjui.
Niambie pia kuhusu mastaa wa kiume ambao una crush nao na wakubali, yani like kopa kopa zinaenda.
Bongo. Oh.
Ukimtoa Big Chawa, ukimtoa Big Chawa.
Hey, kama na crush nataka kumdate. No. Sina interest sana na wasanii, japokuwa napenda kazi zao.
Kazi kama za nani hivi? Ukimtoa Big Chawa.
Ukitoa Big Chawa. Unajua nilipoenda Miss World, alafu kabla ya Miss World hii, niliwahi kuwa Miss University Africa.
Yeah.
Nilikuwa kwenye ile shindano, aliwahi kumfuata msichana wa nchi nyingine kabisa, hajui hata Kizungu. Akaniambia, "Diamond, my number one, nampenda Diamond."
Yule jamaa yule.
Nikasema hivi huyu jamaa anatangaza nchi yetu vyema eh? Mpaka huyu yani mimi sijamwambia mwenyewe. Kanifuata nikamwambia, "Yeah, he's good. He's the number one artist in our country." Sasa unajua ukiwa nje bwana lazima unadi nchi yako.
Sawa. Miss Tanzania, Queen Elizabeth Makune. Mchakato wa uchaguzi unakaribia mwakani Oktoba hivi. Wewe kwa upande wako unaona vipi hatima ya Ukawa?
Eh, Kawa. Kwanza nahisi kama aliyeshikilia usukani ataendelea kushikilia usukani. Yeah, na niachie hapo tu.
Alafu ukitizama unaonaje dira ya kuelekea uchumi wa kati ya mapinduzi ya viwanda?
Naamini tutafika. Tutafika. Kufikia 2020 na mbele mbele huko, na sisi tutafika na uchumi wa kati.
Vipi nafasi ya Tanzania kimataifa katika hali ya uchumi?
Well, niliwahi kupitia kidocumentary kwenye YouTube kuhusiana na uchumi wa Tanzania. Wakawa wanazungumza kwamba ni kati ya nchi za Afrika ambazo uchumi wake unakua na Tanzania tumo. Lakini ilikuwa ni mwaka jana. Sina hakika na sasa hivi, lakini uchumi wetu unakua.
Naam, tuangazie hali ya mataifa ya magharibi, ushawishi wake unauonaje kwa Tanzania?
Magharibi kimean West.
Barabara kabisa.
Ushawishi kivipi Big Chawa? Sijakusoma.
Hii swala la kuingilia demokrasia yetu, uhuru wetu na vipaumbele vyetu.
Kama na taarifa sahihi na nachokiongelea, na nisingependa kuzungumza nikiwa sina taarifa sahihi na nachokizungumzia.
Naam. Vipi kuhusu sekta ya madini nchini Miss Tanzania? Unaionaje hali tumefikisha miaka zaidi ya 50 ya uhuru? Sekta ya madini.
Kwanza unajua hapo kati ilizuka hili sakata la zile dhahabu kwenye Geita, watu wakawa wanabeba wanasafisha madhahabu mengi, worth a lot of money.
Lile sakata lile.
Wao kukamata tu inaonyesha kwamba kwanza ulinzi umeanza kuimarishwa kwenye madini yetu, kwamba tusiwe tunaibiwa tu watu ambao sio wazao wana benefit. Mfano hivi imagine zisingekamatwa zile, kiasi kikubwa sana cha dhahabu zetu zilikuwa zinaenda nje bila nchi yetu kupata ushuru wowote wala faida yoyote. Kwa naamini kwa namna moja ama nyingine tunapiga hatua.
Na kwa namna moja au nyingine umenishawishi pia mchambuzi wangu wa masuala ya kisiasa. Hadi wakati ujao, mimi ni wako Big Chawa maarufu kama Kazi. Na wewe ni nani mwenzangu?
Queen Elizabeth Makune, Miss World Tanzania 2018.
Mwisho wa makala haya, mwanzo wa makala mengine. Queen, hebu tisha wapige walk zako zile kama za ushuani huko down the street kwenye highway za Masaki. What a miss. What a day.
Love you, Tanzania. I'm your queen. Yes, I'm your queen.
Love you too, Queen. I'm a big Chawa. Hey, unaweza ukacheza ngoma gani ambayo unaikubali?
Ngoma gani naikubali?
Ila isiwe singeli. No, ukicheza singeli utatoboa.
No. No dancing for Miss Tanzania.
Kweli?
No dancing. Miss Tanzania is talented.
Come, come, come this way, come this way.
What are you doing?
Tukianzia uzuri tu.
No, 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 no. No dancing for Miss Tanzania. Mimi napenda kuimba imba, kurap rap. Dancing, I'm not a good dancer. We don't need that.
Nasema Queen wapendeza sana.
Labda nicheze bila kunja goti.
Cheza kidogo.
Bila kukunja goti. Sasa unacheza vipi? Unacheza bila kukunja goti. Aje, eh? Eh?
Kidogo kidogo cheza. Hata kama zile za kwaya zile za mapambia.
No. Aje sasa. Hebu uchana huo mkono. Unaumia. Leave me alone, man. You already got goddamn contacts. Leave the queen of Tanzania alone.
Sema naoma sana. Huyu jamaa anayeoa huyo. Tutamteka ujue.
Eh, eh.
Jamani.